Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Agosti 28, siku ya Alhamis. Mada ikisema kisasi. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Warumi sura ya 12 ya 19. Tazama pia Kumbukumbu la Torati sura ya 32 ya 35. Ni ahadi na amri gani zinazopatikana katika aya hizi na zinahusiana vipi kwa ukaribu? Mpaka Bwana atakapoleta haki inayokosekana sasa, ilikuwa ni wajibu wa waamuzi katika Israeli ya kale kutekeleza sheria na kuamua adhabu ya haki wakati dhara au jeraha lilipotokea. Lakini walihitaji ukweli kwanza. Tatizo lilikuwa kwamba walimu wa sheria katika wakati wa Kristo walitumia sheria hii kwa njia iliyofungua mlango wa kisasi binafsi. Kwa kufanya hivyo, kanuni iliondolewa katika muktadha wake na kusudi la awali lilikosekana. Kwa hiyo, walikuwa wanatetea kile ambacho sheria ilikataza. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 aya 4 na sura ya 6, Mathayo 16 aya 27, Luka sura ya 6 aya 23 na Timotheo wa pili sura ya 4 aya 8. Maandiko haya yanatuambia nini kuhusu jinsi Yesu alivyozitazama kanuni za thawabu na adhabu? Yesu hakupinga kanuni ya thawabu na adhabu. Haki ni suala la kanuni, ni sehemu muhimu ya maisha. Hata hivyo, hakuna mtu yeyote anayepaswa kuchukua jukumu la hakimu, mwamuzi na mtekeleza hukumu juu yake mwenyewe. Ingekuwa rahisi kiasi gani kwetu kupotosha haki? Si juu yetu kulipiza madhara. Ikiwa uovu fulani unapaswa kushughulikiwa, hili lazima lifanywe na mahakama yenye lengo. Ni kazi ya mahakimu. Katika muktadha huu, Yesu anatuambia tuwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tunawezaje kuwa wakamilifu kama Mungu mwenyewe? Upendo usio na ubinafsi ndiyo sifa kuu ya Mungu. Anawafundisha wafuasi wake jinsi ya kuwapenda maadui zao na kuwaombea wale wanaowaudhi. Ukamilifu wa kweli ni kupenda, kusamehe na kuwa na huruma. Luka Mtakatifu sura ile ya 6 ya 36, hata kwa wale wasiostahili. Kanuni hii na matendo inayosababisha ndiyo maana ya kuakisi tabia ya Mungu. Ni njia zipi ambazo kila siku tunaweza kujifunza kupenda kwa njia tuliyoamriwa? Kwa nini hili daima linahusisha kuifia nafsi? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ni Agosti 28, siku ya Alhamis. Mada ikisema kisasi. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Mwenyezi Mungu atubariki sote sasa na hata milele. Amina.